Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Mimi ni fundi wa local cage kutoka kampuni ya Ufugaji Bora. Leo nimekuja kueleza kipindi kingine tena kinachohusiana na masuala ya local cage, hususan keji ya mbao. Ndugu mtazamaji au ndugu mfugaji, sisi katika kampuni yetu tumebobea kutengeneza keji za aina tofauti tofauti, na hizi keji ni local, na ndio maana tunaziita local cage. Lakini kuna vitu vya msingi ambavyo nilikuwa napenda leo niweze kukujuza katika utengenezaji wetu wa keji hizi za mbao pamoja na za chuma. Kuna material ambayo huwa tunatumia na kuna vitu ambavyo tunaviweka. Ndugu mteja, tukikwambia local cage hatumaanishi kwamba ni keji ambayo haipo kwenye kiwango kizuri katika swala zima la ufugaji, ila ni keji ambayo ipo katika kiwango kizuri na inafuga vizuri. Kwanza hii local cage tunaita keji ya kienyeji kutokana na the way tunavyoitengeneza, haipo kisasa zaidi. Lakini katika ile swala zima la keji hii tunaweza tukaita ni keji ya mtumba. Yaani ni kitu ambacho ni stili sana, kinadumu kwa muda mrefu na kinafanya vizuri kuliko vile vitu ambavyo mnaviona vikiwa special. Hizi kwanza gharama zake ni nafuu na pia ziko katika mfumo mzuri. Maana yake nini nakwambia zipo katika mfumo mzuri? Zinafanya kazi kama keji za kisasa, lakini zenyewe sio za kisasa, na pia kuna baadhi ya vitu zenyewe ziko bora zaidi kuliko keji za kisasa. Kwanza tukikwambia local cage tunamaanisha kwamba ni keji ambayo ina mifumo yote ambayo inapatikana katika keji ya kisasa. Yaani hii keji na yenyewe pia iko automatically. Kama mnavyoiona, hii ni keji ambayo hapa tuko hatua ya awali. Tunaona kabisa mbao zimepangwa katika mfumo wa slope. Maana yangu ni ipi kukwambia imepangwa katika mfumo wa slope? Maana yake ni kwamba huko mbele tunatengeneza kikapu cha mayai. Kwa hiyo hii keji yetu itakuwa ina sehemu ya kutiririsha mayai kama keji zingine za kisasa. Pia tutaweka mfumo wa maji ambao ni Nippons system, maana yake hayo maji yatakuwa automatically kwenye banda lako, kwamba issue utakokuwa ukiifanya wewe ni kutia maji kwenye chombo kikubwa ambacho tutakuwa tumekuwekea, na kile chombo kitasambaza maji kwa kila eneo, yani katika kila sehemu ambapo kuku wapo. Kitu kingine, hii keji inakuwa ina mfumo wa chakula, maanake ina gata za chakula ambao kuku watakula kile chakula pasipo kuingiliana na wao wenyewe, kwamba kile chakula kitakuwa kiko nje na keji, lakini kuna matundu yatakuwepo kwa ajili ya kupitisha wao kuku mdomo tu ama kichwa kwa ajili ya kuweza kula kile chakula. Na kitu kingine pia, hizi keji zina mfumo wa kinyesi. Kwa hiyo sehemu kutakuwa kuna sehemu ya kudakwa kwa kinyesi, kwa sababu keji zetu kama mnavyoziona kwanza zinakuwa na ngazi tatu. Kwa sababu zina ngazi tatu, kwa hiyo kwa kila ngazi chini yake kunakuwa kuna sehemu ya kukinga kinyesi cha wale wa juu, ili wasiweze kuzuru hawa walioko katikati au walioko chini kabisa. Kwa hiyo ina mifumo yote minne, manake mfumo wa kinyesi, mfumo wa maji, mfumo wa chakula pamoja na mfumo wa mayai. Sasa ukija kuangalia kwenye keji za kisasa, hivi vitu pia vipo na viko automatically kama keji zetu tunazozitengeneza wenyewe ziko automatically. Uzuri wa keji hii, uzuri wake kwamba ina sehemu ya kudakia kinyesi. Ukitofautisha na special cage au zile za kisasa keji ambazo zenyewe ya kinyesi chake kinashuka moja kwa moja chini na unapata tena issue ya kuanza kufagia upya. Sasa kwa nini usitumie gharama ndogo kutengeneza kitu ambacho ni kizuri? Ni kitu cha mtumba ambacho kinafaa na usijutie katika utengenezaji wako, ukafuga kwa amani na mambo yakaenda vizuri. Na asili moja msiojua, sisi mafundi ndo tunajua kwamba ukitengeneza keji aidha ni ya chuma au ya mbao ikawa local, ni rahisi kufanyia marekebisho, yani repair yake inakuwa ni rahisi kuliko utakapokuwa umeshatumia keji ya kisasa. Keji ya kisasa ile inafungwa, haichomwi. Maana yake kama haichomwi, tafsiri yake pindi itakapokuwa imechoka, hata zile repair zake zinakuwa ni issue. Ile haichomeki, ile tuseme chuma yake inakuwa kama iko steel au tuseme ni chuma ambayo yani imetengenezwa katika material fulani. Kwa hiyo katika swala zima la kuchoma yale material ya keji ya mchina au ile keji ya kisasa kidogo huwa inaleta ugumu, tofauti na hizi ambazo sisi tunazichoma au hizi ambazo tunazitengenezea mbao, manake tunakuwa tumezitengeneza katika kiwango tunachokijua sisi. Kwa hiyo hata ukisema bwana nahitaji kufanyia marekebisho ya keji yangu, uwezekano upo wa 70%. Na kitu kingine ambacho pia unapaswa ukijua, hii keji imekaa katika mfumo wa square. Umeona kwamba imechukua kaeneo kadogo sana ambacho ni karefu kembamba na imepanda kwenda juu na inafuga kuku wengi sana. Ukitofautisha na keji za kisasa ambazo zenyewe unakuta imekaa tuseme pembe tatu, inachukua eneo kubwa sana halafu inafuga kuku wachache. Maanake mle wamewekwa kuku kama wanne wanne. Sasa inakuwa issue sana mfugaji ambaye ana eneo dogo anahitaji kufuga kuku wengi, inamuia vigumu kufikia lengo lake. Ndugu wapenzi watazamaji, kampuni yetu ni Ufugaji Bora, tunawakaribisha msubscribe vipindi vyetu ili tuendelee kujuza.